Hali gani mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa kurasa wetu wa Hajam Mtolya, na leo nimekuletea makala haya hapa ya simulizi na kisa cha profesa mmoja ambaye alikuwa akifanya tafiti katika misitu mikubwa pembezoni mwa nchi. Profesa huyo katika harakati zake aliweza kupata bahati ya kukutana na jamii ambayo binafsi yake haikuwa jamii ya kikawaida kawaida, jamii ambayo ilimfanya kustaajabu na kujionea mengi. Lakini kabla kuendelea, nikukumbushe usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kuendelea kuwa wa kwanza kupata update yote ya simulizi, makala na mafunzo, movie na minginezo, ili kuendelea kuwa wa kwanza. Profesa huyo, tukiendelea na kule ambapo alipofikia, alikutana na jamii ambayo binafsi yake ilimshangaza. Na jamii hii ilikuwa si jamii ya kawaida, bali ni jamii ya watu ambao wao hawavai nguo. Jamii ambayo ilikuwa ikiishi watupu, baba mtupu, mama mtupu, watoto watupu. Jamii ambayo ilikuwa haijui nini maana ya nguo. Jamii ilikuwa ni jamii ambayo ipo katikati ya misitu mikubwa ambayo ipo katika taifa letu na nchi yetu ya Tanzania. Profesa alishangaa na alistaajabu kuona kuwa imekuwaje katika dunia ya sasa ya ulimwengu wa dunia ya utandawazi, kuwepo kwa jamii ambayo haijui kama kuna uwepo wa uvaaji wa nguo. Kwa hili alishindwa kulivumilia. Aliangua kicheko, na kicheko ambacho kila au kadri alivyokuwa akitazama sehemu ya nyuchi zao alikuwa bado akiangua kicheko kwa kustaajabu kwamba amekutana vitu vingi vya ajabu, lakini hili limekuwa balaa lake, hili limekuwa kiboko yao, hili limekuwa babu kubwa. Profesa yule licha ya kicheko chake, jamii ile ilimpokea na wao pia walimshangaa, imekuwaje mtu ambayo amekuwa na design ya ubinadamu kama wao, lakini amekuwa ni mtu ambaye yupo katika mavazi ambayo wao hawajawahi kuyaona. Na wao pia walikuwa wakimstaajabu, imekuwaje ni mtu ambaye amevaa mavazi, ameyatengeneza wapi, amepata wapi? Wote walikuwa wamestaajabiana, lakini kwa yeye profesa kicheko kilishika hatamu. Alikuwa anacheka kadiri ya muda wote anavyokuwa. Alikuwa uvumilivu wake ni mdogo. Ingawaje walimkirimu kwa kumpa chakula na sehemu ya malazi ambaye asingeweza kupigwa na baridi wala jua kali. Aliweza kuishi nao pale kwa muda usiopungua siku 3. Lakini baada ya pale aliwaaga kwa shukuru na kuahidi kuwa angerudi siku nyingine wakati mwingine ambao ungefaa yeye kuwatembelea kutokana na kumkirimu kwake. Profesa alirudi Dar es Salaam. Alirudi kama mji ambao kukutana na wasomi wenzie, wasomi ambao aliwaita kwa pamoja na kila mmoja alimuelezea vile ambavyo alichokutana nacho katika jamii ya watu wale. Kila mtu alishangaa na kila mtu alikuwa na shauku ya kutamani kuona hiyo jamii ambayo inaishi pasina kuvaa nguo. Alitamani kuona jamii ambayo watu wa kule wakiwa wako nyuchi kabisa, kuanzia baba, mama na watoto. Kila mmoja alitamani. Shauku ilikuwa kubwa na hamasa ikaanza kuwa kubwa, kuhamasishana ya kupanga siku maalumu ya kwenda kuwaona. Maprofesa wengine na wasomi wengine walikusanyika kwa pamoja, michango ikaendeshwa na safari ikapangwa, na moja kwa moja safari ikaanza ya kurudi kule katika ile jamii ya watu ambao wamekuwa hawavai nguo. Lakini profesa baada ya kufika sehemu ya msitu na karibia na jamii ile, alitoa wazo na kuwashauri maprofesa wenzie, kwa sababu siku ya kwanza nilivyokuja wao walinishangaa zaidi, na niliwaambia kwa nitarudi, lakini sikuwa na miadi nao kwa nitarudi na jamii nyingine. Kutokana na sehemu ya utafiti wetu, ili tukamilishe utafiti wetu, basi tuwaombeni sisi sote tuvue nguo na tuende kama tutavyowakuta wao, ili wasitushangae, tuweze kupata kufanya utafiti wetu kwa uhuru na vizuri zaidi. Basi sema profesa na wale wengine walikubaliana, lakini walikubaliana kwamba ile iwe sehemu tu ya siri yao. Basi wote walisaula nguo zao na kuzitia katika vyoro vyao na mabegi yao, wakagonga hodi katika jamii ile, na jamii ile iliwapokea. Lakini safari hii ilikuwa ni ajabu kubwa kweli kweli. Mambo yalikuwa tofauti na ambavyo walivyofikiria. Leo waliwakuta jamii ile wakiwa wamevaa sehemu ya magome ya miti na sehemu ya ngozi za wanyama. Wao walishangaa, walianza kila mmoja kuchekana na kuingia katika vichaka vya kujificha. Wote alama zao zilikuwa kwa profesa, kwamba anaonekana ni mtu ambaye amewachongea na kuingiza katika mkenge. Na watu wale waliendelea kuwashangaa watu wale, imekuwaje yule profesa alikuja juzi na nguo, leo amekuja pasi na nguo? Hii haikuwa sawa sawa. Kumbe profesa asichokijua, siku ya kwanza alokuja ambapo walimpokea, Kicheko chake cha kufurahi na kuiona jamii ile ikiwa haina nguo, wao walihisi au waliona kuwa ni sehemu ya darasa. Waliamini kuwa mgeni yule amewacheka kwa sababu wameona ni watu ambao wameshindwa kujistiri. Yeye aliamini kicheko chake kwa mawazi yake, lakini kumbe kicheko chake kwao kilikuwa ni sehemu ya darasa ya kujua kwamba walikuwa wanahitajika wavae nguo na wajistiri. Leo hii mambo yamekuwa tofauti. Wao walioamini kwamba na kuwatazama nchi zao wamekwenda kutazamwa wao. Mungu aliwaumbua, Mungu aliwapa funzo ya kuwa nyinyi si mimi, nyinyi si waungwana katika waungwana. Licha ya elimu yao kubwa na utashi wao, lakini walishindwa kuthamini utu wa jamii ile, walishindwa kuthamini utu wa watu wale. Na kilichotokea ikawa iko tofauti na kinyume chake. Wao walikimbizana, kila mmoja aliingia katika chochoro yake, kila mmoja aliingia katika miti yake, wakimlaumu zaidi profesa. Aliwakaribisha na kuambia kwa jamii ile ingekuwa jamii ambayo watu wake wasiovaa nguo. Lipi la kujifunza? Tunapohisi kuna mtu sema amekosea, basi tusifanye dhihaka ya kumcheka au ya kumkosoa, isipokuwa tumwelekeze wapi apite na wapi apaache, ili kwenda sawa, iwe kwa jamii inavyotaka ama kwa mipango au kwa taratibu za Mungu au sheria za nchi zinavyomhitaji. Msimuliaji wako siku ya leo ni mimi Hajuam Mtolya. Usisahau kulike, comment na kushare na kusubscribe ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Hajam Mtolya. Tunakupenda sana na bye bye.